Nimeenda kule kwa wenzangu, lakini mimi naumia, wenzangu wametulia tu, mwenye uchungu ni mimi kuliko niliowakuta. Basi baada akanipima tena akasema nenda leba. Kwa kweli nimeenda leba kuanzia saa 6 ile ndio nimeenda leba. Nimehangaika huko na maumivu, lakini Mungu ni mwema. Ilipofika saa 11 na dakika 55 mimi nikajifungua mtoto.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli nimemwona huyu mtoto. Nilikuwa nyumbani kwangu asubuhi sana siku hiyo, simu inaita kwa mtume. Mtume akaniambia watu wako hao. Nikapokea, nabii nakufa. Niko kanisani kwako. Nimetoroka leba. Furaha akaniambia mama, hapa kuna mtu anataka kuzaa anavua nguo, sisi tunataka kukimbia. Mpigie Yesu makofi. Mtume akaniambia nitaweka tangazo pale nje, watu wanamwamsha mke wangu asubuhi asubuhi, ni nini? Nikamwambia mimi nakimbia, nimetumwa kwenda kuzalisha watu. Haleluya! Nilikimbia nikamkuta pale anagaragara, nikagundua ni pepo. Nikamwamuru pepo, nataka kumwona huyo mtoto madhabahuni, na leo nimemuona. Baba, asante kwa zawadi. Na mbariki mtoto huyu, atakuwa baraka kwenye maisha ya wazazi wake na kwenye ulimwengu huu. Nimekemea roho za magonjwa na mahangaiko. Namna ulivyokuja katika ulimwengu huu kwa muujiza, maisha yako yakawe muujiza katika kila kitu utakachokifanya. Katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Sasa mtume yule alinifanya nikakimbia chai, huyo hapa. Kwa jina la nani? Ni wa kike? Ni mwanaume? Amen. Hapo mume wake siku hiyo alikuwa ana dawa mfukoni, nikamzumu vile vile. Nikamwambia toa hiyo dawa yako. Mpe Yesu maisha yako yote. Amen. Amen. Shetani hawezi, eh? Mtoto huyu atakuwa baraka kwako. Ndio maana nimeambiwa, nimesha kusahau, kumbe ni wewe. Ndio maana Mungu ananiambia huyu hana maombi, ana ushuhuda. Mama, umetokea wapi? Umetokea wapi?